Watu wazima naona leo munifuata kwangu.
Wajua bwana, siku nyingi hatujatia buhuri. Tukasema leo bwana twende kwa Sheikh Maulidi tukatoe nuhusi.
Mwajua mlipokuja hapa mie sipo. Tuna kombe la mpira hapa, pigi twacheza ni kuwa kwenye kamati ya ufundi. Timu yetu ya watu wazima ya sokoni.
Tayari.
Wajua ilo kombe kwa wani 50,000. Lakini tushazotumia kwenye kamati za karibia milioni 50. Haya, leo atakayeanza nani?
Kushaanza mwendelezo tu. Hebu tupe.
Haya. Sasa siku moja nyumbani tushakosa kitoyo. Kunaona baba kankwenda kwenye mishughuliko yake huko, kasharudi kampata kijio tu hana kitoyo. Nikatoka na njoro nikazunguka nyuma ya nyumba yetu pana migomba. Kama mutaamini, nekwenda chocha pale kwenye shina la ngomba pale nentoa kaa nzima
Na maguye.
na maguye.
Haya, leta.
Sasa kwa kuwa kuja kwenye kitoweo, wacha tuogelee huko huko kwanza. Ama sivyo? Sasa siku moja bwana, mahasimu wetu hawa, ndugu zetu wa Kiwani, ushawafahamu? Si Kiwani cha mkoani hivyo? Cha hapa wallah.
Mtoto mchanga ndogo.
Basi siku hiyo wale wa bwana wale walikwenda pwani. Kwenda pwani wakaanza kuvua hapa mwanzo mwanzo, mbele mbele wasogea tu. Sasa walikuwa washaanza vua, kuna vijidugudi, vijikande na visamaki vingine vidogo vidogo. Kula wakielekea mkondoni. Sasa wakaja wakaibwaga nyavu kwa mara nyingine, bwana we, kuibwaga nyavu kukokota, si wakakuta kitu kizito, neema shangia kwenye nyavu. Kuna nifahamu? Angalia hicho kichina kilichopigwa hapo sasa. Kila mmoja ataka mla mwiziwe. Oh, wadogo wadogo wamwage, baduru mwage. Wakawa mwaga wale samaki wadogo wadogo. Kuja vuta nyavu pale. Cha kushangaza, waja taka mahesabu, muna bongezi la jibwa.
Akwambia wadogo wadogo wamwage.
Oh, wamwage, walitegemea muna bongezi la kambisi, kumbe njibwa.
Kumbe njibwa.
Hata hivyo hivyo na wasiwasi kama hawenle.
Basi sijawapa nyingine. Hiyo ili nitokezea mie mwenyewe.
Weye.
Tena majuzi tu, si zamani. Kwamba zamani za kale tutoleani hadithi za mbangano.
Hiyo si ya uongo hiyo.
Aka ya uongo vipi? Kae vizuri kwanza unione. Juzi yanitokea mie mwenyewe. Kama yapata leo ya nne mwesikia. Kichaka hiki mji huu ulivyokuwa hauna siri.
Haya tupe baba.
Nasikia sasa mimi.
Bwana, mie juzi nipatwa ni jambo. Lakini nilipata lilo. Nilirudi mahangaikoni kwangu nishapata kilo cha mchele. Najaangalia ndani, samaki niliyemwacha juzi hayumo. Kasema kanliwa mpaka. Hapana. Hachukua usipi wangu pamoja na ndoana. Nkenda nkatafuta chambo hizi nyungwi nyungwi. Hazitia futele na nchanga. Nkenda pale pwani nkachukua kidau moja kwa moja mpaka Nkondoni. Basi kufika haurusha ule usipi na chambo che kidogo naona ni nzito. Havuta vuta havuta vuta tawa kurudia pale mgombe zima nkalifunga funga miguu kwa ule usipi nkalitia kwenye kidau ngamani.
Wewe wizi wo?
Peke yangu alichinja umo umo, hapata nyama haukanayo.
Amasheba Maulidi leo kunzidi.
Kwani hakuna ng'ombe wa pwani?
Mimi shangaa hii najua kuwa ng'ombe wa pwani wako, lakini haguyu kwa ndoana.
Narudi huku kwanza.
Wewe rudi na situ hapo.
Nasi hapa hatukai.
Maana nuhusi zinaongezeka.
Ni hatari.
Wewe ashindika wapi wewe?